Unapotoa taarifa, yani jua kabisa wewe uko protected.
Eh.
Sisi TAKUKURU, yani tuseme kama chombo chetu ni kuhakikisha usalama na tuhakikishe kwamba haki inatendeka katika jamii yetu.
Mm.
Kwa huyu mtu kama anaogopa labda kwamba anaweza sijui akauliwa au akafanyeje, akatekwa, anaweza tu, kuna namba ambazo zipo tutazitaja mwishoni, anaweza akatuma message akaiacha pale, sisi tutafuatilia. Ndio maana tukisema kwamba tukiachana na kuzuia, tunapambana.
Mm.
Kwenye kupambana pia kuna kuchunguza. Kwa hiyo sisi akitupa ile info, sisi tutajua tunachunguza vipi ili tupate uhakika hicho kitu na kukisolve.
Na pia jamani, sheria yetu imeeleza kumlinda mtoa taarifa, kwamba mtoa taarifa analindwa in which ways.
Mm.
Sasa pia kuna physical, yani endapo atapata abuse yoyote pia ila ulinzi wa kwanza wa mtoa taarifa unaanza na wewe mwenyewe, kwamba kwa sisi labda dada Nasla hapa anamtoa taarifa, akapigiwa simu yeye, akaongea yeye, hatakiwi kudisclose kwa mtu mwingine, kwamba yeye na huyo mtu ndo anajua amepeana taarifa.
Mm.
Kwetu sisi atatuletea kama msiri.
Mm.
The same applies to mimi. Mimi nikapata taarifa yangu, nitapoenda kuidisclose, inaambia ofisini kuna issue moja moja mbili tatu, siende kuambia bwana Juma akaniambia kuna hiki hiki na hiki na hiki, umeelewa?
Mm.
Kwamba usiri, kitu cha kwanza ni cha usiri ambacho tunazingatia, na pia kuna sheria ambazo zinamguide yule mtu. Kuna makosa, yani hamna kitu kikubwa duniani kama uhai. Sasa endapo yani utapotoa taarifa, haina haja ya kuanza kutambiana. Yani kwa sababu kuna mtu anasema sasa namkomesha, naenda kumsemea TAKUKURU. Haina haja. Toa taarifa yako as long as ni kitu cha ukweli, tulia, endelea na maisha yako.
Mm. Mm.
Sisi tutakupa feedback as tunaendelea na uchunguzi. Kwa wananchi kwanza tusiogope kutoa taarifa, kwa sababu taarifa zote za kwetu ni siri. Na tutaendelea kwa sisi. Sidhani kama kuna sehemu ambayo sema nimetoa taarifa TAKUKURU, huyu mtu amekuja kunifuata. Hapana.
Labda akajimalize mwenyewe.
Ehe, labda
Akajimalize mwenyewe.
Nasikia kama jioni leo nimepiga taarifa TAKUKURU.
tuongezee hapo. Sasa hapo tutashindwa kumsaidia.
Alafu mdao uko hapa
Tayari zishapata kichwani.
Ni kweli imetokea mtu anakuja, bwana, niko TAKUKURU, sasa
chachaji.
Eh,
namkomesha huyo mtu. Sasa
natoa taarifa za.
Sasa mnatekelezaje majukumu yenu katika kipindi hiki cha uchaguzi, kabla, wakati na baada?
kama taasisi tuna miongozo na taratibu za kufuata. Na kazi kubwa ambayo tunasema ni kwamba cha kwanza ni kuzuia vitendo vya rushwa, kuhakikisha kwamba yale matendo ya rushwa hayatokei. Tumeona saizi jamani, wananchi wameelimika. Kazi moja kubwa ambayo tunaifanya ni uelimishaji. Tumeona wananchi wameelimika kwamba wanakataa, wanarudisha zile pesa. Bwana, sisi wewe umekaa miaka 5 hujaja, unakuja saizi unatuletea shilingi 10,000 10,000, hatutaki.
Mm.
Si ndio hivyo? Tumeona hivyo vitu kwamba kama TAKUKURU tunasema elimu imefika kwa wananchi, kwamba kazi yetu kubwa ya kwanza ni kutoa elimu. Ya pili tunafanya intervention, kwamba tunahakikisha hizi kama mtu amepanga kutoa pesa basi haitoki, kama amepanga labda kununua chakula basi yule mtu asinunue, kwamba tunahakikisha tunazuia kadri tuwezavyo vitendo vya rushwa, na inapo itashindikana basi tutahamia upande wa pili ambao ni kupambana, ambapo sasa tutafanya uchunguzi na pia tutaendesha mashtaka kama ambavyo kesi ziko mahakamani.
Mm. Okay.
Rushwa katika eneo lako. Sasa tuna namba za bure. Namba yetu ya bure ya 113, yani 113, kwa sababu mtu kiambia 113 zakaandika 111, ila ni 113. Ukipiga unaweza ukapiga ukatuma message kwenye hiyo namba na tutapokea. Na pia kuna namba ya kamanda wa mkoa, na kwa saizi anaitwa Sifa Mwanjara, kamanda wa TAKUKURU mkoa, ambao namba yake ya simu ni 0738 150 096.
Mm.
Pia kuna namba nyingine ya msaidizi wa kamanda, kwa sasa anaitwa Swat Kiondo, ambapo namba yake ya simu ni 0738 150 097. Narudia tena ya msaidizi ambao ni 0738 150 097. Pia jamani, tuna mitandao ya kijamii. Tupo Instagram, tupo X, tuko Twitter, tuko Facebook. Kokote unaweza ukaingia DM ukatuma, kwa sababu nilikutana na swali, sorry, mtu akasema mbona hamna WhatsApp groups?
Mm.
Tukasema tulitengeneza WhatsApp groups za TAKUKURU.
Mm.
Unaenda kumsema Bwana Juma kafanya 1 2 3, utaandika message mule ndani. Juma akiwepo kwenye groups ataona.
Mm.
Sasa hatuwezi kusema tutengeneze WhatsApp groups labda za mkoa wa TAKUKURU kwa ajili ya kutoa taarifa kwa sababu ya vitendo kama hivyo.
Tuko muda wote. Sije mkasema oh, saa 10 ndio mwisho, labda umeona issue saa 1 ukaogopa kupiga hizi namba.
Mm.
We piga tu.
Mm.
Kama kuna tatizo yote, kuna changamoto yote, kuna mtu sijui huko anagawa kitu, tupigie. Toa au tuma message kama hauna dakika. Maana kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu kwa pamoja.
Na kuna wale wengine ambao wanapiga simu nasema nilikuwa na wasalimia, mwingine anaomba vocha, mwingine anaulizia kuna chai hapo.
Mm. Mm. Kuna chai hapo.
Wapo wale nao
Sasa jamani, hauwezi ukapiga simu unamsalimia kamanda au unaisalimia, kwa sababu unapofanya hivyo it means unaweka ile namba inakuwa busy, tunashindwa kupata taarifa ambazo zinatakiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tupige hizi namba tuzitumie vizuri.
Okay.
Piga, tuma message pale inapo kuna changamoto.
Mm. Mm.
Tuambieni kuna shida gani katika eneo lako.
Mm.
Mwambie kamanda, kamanda atajua afanye nini.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa jamani, sisi tumemaliza, tunawashukuruni sana. Hivi burudani gani ambayo mnapenda?
Asante sana.
Nataka moja nisaidia. Yani mkikaa, yani mmemaliza, mmeshawabaini wala rushwa. Burudani gani ambayo mkiwa unajipongeza tu, Madam Nasra, usiniambie power ya Diamond, ya Mbosso kwamba na wewe unaishiwa power.
kwamba wanajipongeza.
Hatuwezi kuishiwa power sasa. Sisi tuna nguvu muda wote.
Burudani gani ambayo unapenda kusikiliza?
Hii people on trend. Sasa hivi.
Ni power, ukisema power ndio unaishiwa power.
Yaani unajua shida makamanda, unaweza kushangaa kwambia ile nyimbo ambayo anaapa.
Na naahidi mbele ya Mungu.
Basi kwa sababu amesema nyimbo ya on trending, basi Madam Nasra anaishia power, tutarejea.
Kwa ukweli.
Asanteni sana jamani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.